Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hapa tuna meli inashusha petrol na pale meli hiyo imefunga sasa hivi inashusha gesi. Hapa ni bandika bandua. Anafahamu mkurugenzi wangu hapo wa PPPA. Hapo ni bandika bandua. Hata sasa hivi mtu akisema sijui kuna shida ya petroli, unaweza kusema jamani, tunamwaga yanaenda wapi au mafuta sasa? Kila siku hapo unashusha mafuta na gesi pale kila siku unashusha gesi. Kwa hiyo wakati fulani labda ni kwamba watu labda wanashindwa kutafuta taarifa sawa sawa.
Jumla ya mafuta tulionayo hapa ni kama lita milioni 92, tukiwa na petroli kama milioni 44 na tofauti yake ndio hiyo diesel, ni karibu zinalingana.
Yeah. Kwa maana hiyo huwezi kusema kwamba nchini kuna upungufu wa mafuta au unaweza kusema nchini kuna upungufu wa mafuta
Kwa kweli nchini sioni kama kuna upungufu wa mafuta kutokana na mwenendo wa biashara jinsi tunavyopakia sasa hivi na tulikuwa tunapakia huko awali, naona bado mafuta yapo.
kutokana na mwenendo wa biashara ina. Ndio. Ndio. Yapo, sawa. Na pia bado mnaendelea kusukuma kwenye, kwa sababu hapa pia mnasukuma kwenye depo nyingine, sio?
Ndio.
Depo zipi na zipi mnawasukumia mafuta?
Depo zote ambazo zina mafuta hapa zikitoa oda ya kuhitaji mafuta, sisi tunawasukumia, maana sisi tunafanya kazi masaa 24.
Ndio. Okay, safi. Jana na juzi labda tuchukue, tumesukuma mafuta wapi na wapi?
Tulisukuma mafuta Lake Oil
Lita ngapi?
lita 1440 kitu kama hicho, milioni moja.
Lita 1000. Lita milioni 1.
Ndio,
Ndio hii eh.
yeah.
Aha. 21.
Ndio
Hizi ndo mlizosukuma.
Lake Oil hizi hapa 1,442,000.
Okay. Aha.
Yeah.
Na Gapco?
Na tume Gapco ambayo ni Total tumepeleka lita 1,440,000
Na Gapco hii nyingine.
na hii Gapco nyingine lita 3,563.9. Ndio.
Na Vivo.
Vivo lita 790,000.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni jumla ni
Jumla ni lita 8,539,000
ambazo mmezisukuma kwa
ambazo tumezisukuma kwa kipindi hiki cha tangu tarehe hiyo 21 mpaka yeah.
okay. Basi kwa kazi ya kusukuma ni kubwa na inaendelea vizuri, sio?
Inaendelea vizuri, haina tatizo lolote.
Na hii ni nini?
Hii hapa ni orders ambazo ni pending, yani zilikuwa wameweka order lakini wenyewe hawajaja kuchukua bado.
Kwa kuna shida pia kwamba watu wanaoda mafuta yapo lakini hawaji kuchukua.
Yeah, unakuta ni wame place hiyo order, lakini labda kama ilikuwa ni Ijumaa wanasema kwamba tutarudia Jumatatu.
Okay.
Hizi ni ya kurudi Jumatatu, na magari yalikuwa pale kama umeyaona pale.
Sawa. Okay. Na hii ni
Hii ni ndio total orders tu ambazo zilikuwa zimewekwa kwa wakati huo.
okay. Okay, sawa. Kwa hiyo unachosema ni kwamba sisi tusiwe na wasiwasi kuhusu uwepo wa mafuta hapa kwenye ghala hili na usukumaji kwenye maghala mengine na upakiaji kwenye magari.
Msio na wasiwasi kabisa mheshimiwa, kwa sababu sisi tuko tayari, vifaa vyetu vya kufanyia kazi, pumps, flow meters, pipelines, system zote ziko sawa.
Okay.
Kwa hiyo wakati wowote ule, ndio maana nasema sisi tunafanya 24/7, tuko tayari.
Sawa. Na sasa hivi kuna meli ushushaji kuleta hapa?
Sasa hivi kuna meli tunasubiria sasa hivi iko SBM, tuna parcel mle ndani tunaisubiria.
Lini inashusha?
Inaendelea sasa hivi kushusha. Sisi tunategemea labda kesho ndio tutapokea.
Mtapokea hapa.
Tutapokea.
Kwa kuna mafuta mengine yanaingia kutoka kwenye gari.
Kuna mafuta mengine yanaingia hapa na kuna mafuta mengine pia ambayo tunategemea hapo sasa hivi ambayo yana uhakika kabisa kuna kama lita milioni 3 za diesel, lakini kwa sababu tunapokea pia financial hold ile ambayo hawajaweza kulipia, wanapokuwa wameshindwa kulipia yote yanakuja hapa.
Kiasi gani? 300 za petroli, za diesel.
Kwa hiyo inaweza kaongezeka hiyo.
Mwanzoni hii meli tulikuwa tunategemea kwamba tutapokea lita milioni 69.
Ndio.
Lakini kwa vile walianza na wale ambao wameshalipia wakaendelea kuwasukumia wao, zimeenda Kwenye maghala mengine.
Kwa zimeenda kwenye maghala mengine. Okay, moja kwa moja.
Moja kwa moja kutoka SBM.
Okay, sawa.
Yeah.
Basi tunashukuru sana. Kikubwa ni hicho ulichotuambia kwamba biashara haijapungua.
Ndio.
Kiwango cha mafuta mlichokuwa mnapokea kwa mwaka jana na mwaka huu kinalingana.
Ndio.
Kwa sababu sisi kama serikali wasiwasi wetu ni kama kuna upungufu wa upokeaji wa mafuta. Na wewe kama mkuu wa kituo hiki unasema kwamba
hakuna upungufu huo.
Sawa.
Tunaendelea kutoa huduma ya mafuta kama ambavyo tumekuwa tukitoa siku zote, na kwa hiki kilichojitokeza hivi karibuni, wote tunajua kwamba katika nyakati ambazo ni za changamoto tunapaswa kushirikiana, na sisi tumeendelea kufanya hivyo. Na kama mnavyojua tuna mtandao mkubwa wa vituo vyetu wenyewe vya Total Energies hapa nchini, na tumehakikisha kwamba vituo hivyo havikauki mafuta ili Watanzania hata wa huko pembezoni waendelee kupata huduma ya mafuta. Na tumeona kweli pale palipokuwa pana changamoto na tuna kituo, wateja wameendelea kupata mafuta kama kawaida. Lakini pia tumeshirikiana na serikali pia kuendelea kuuza mafuta hata kwa vituo binafsi ili ni katika ushirikiano huo au kwa Kiingereza wanasema partnership, ili tuweze kuvuka kwenye hii changamoto ambayo ilikuwa hapa mbele yetu, tuende mbele zaidi. Kwa hiyo kama mnavyofahamu kampuni yetu imekuwepo hapa nchini kwa zaidi ya miaka 50 na ni commitment yetu kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na kwa kushirikiana na serikali katika nyakati ambazo si za changamoto na nyakati za changamoto, ili yote hayo ilikuwa na lengo la kuendeleza nchi yetu ya Tanzania, nchi yetu pendwa ambayo sisi kizazi cha sasa na kizazi kijacho tungependa kuiona ikiwa bora na ikiendelea mbele zaidi. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna upotevu wa taarifa hapa na pale, basi tunaendelea kuhakikishia Watanzania kwamba tutaendelea kutoa huduma kama kawaida na wawe watulivu na wataendelea kupata huduma kama ambavyo wamekuwa wakipata siku zote.
Lakini all in all tunachohitaji kutoka kwako mheshimiwa, na tumeshazungumza mara zote, ni upatikanaji wa dola. Upatikanaji wa dola kidogo umekuwa una shida. Tunaomba tupate dola za kutosha ili tuweze kuagiza mafuta ya kutosha na tuendelee kuipeleka Tanzania tunapotaka kuipeleka iwe energy hub of Eastern Sub-Saharan Africa.
Sawa.
Yeah.
Na nashukuru hiyo dola tunaifahamu, tulishazungumza.
Ndio.
Tunaizungumza ndani ya serikali.
Ndio.
Kuna hatua zinatafakariwa.
Ndio.
Bahati mbaya hatua nyingi ni za muda mrefu ambazo zimeanza kufanyiwa kazi, lakini za muda mfupi nadhani zitaamuliwa hivi karibu. Nadhani mmepata ujumbe kwamba governor tutazungumza naye.
Yes.
Tulizungumza na governor kupitia kamishna hapa na katibu mkuu na mimi kwamba waite, basi nadhani tutazungumza na sisi tutakuwepo, tutayasema.
Ndio. Sawa. Ndio.
Basi tunawapongeza kwa kweli. Tunachoomba ni kwamba katika kipindi hiki mtusaidie kwa sababu watu ambao wana, na bahati nzuri mtu wa TAPSOA yuko hapa,
Sawa. Ndio.
wamekuwa na changamoto ya kupata mafuta katika maeneo ya pembezoni ambapo vituo vingi ni vya wamiliki binafsi, mnaita dodo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunafahamu kwamba kwa kampuni kama hii ya Puma, ili muuzie mtu mafuta lazima umjue kwanza, lazima KYC iwe proper.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna hatua zinatafakariwa.
Ndio.
Bahati mbaya hatua nyingi ni za muda mrefu ambazo zimeanza kufanyiwa kazi, lakini za muda mfupi nadhani zitaamuliwa hivi karibu. Nadhani mmepata ujumbe kwamba governor tutazungumza naye.
Yes.
Tulizungumza na governor kupitia kamishna hapa na katibu mkuu na mimi kwamba waite, basi nadhani tutazungumza na sisi tutakuwepo.
Ndio. Sawa.
Tumepita kwenye depo mbalimbali, tumepita Tipa, tumepita Mount Meru, tumepita Lake Oil, tumepita Camel Oil, tumepita Moil na tumepita pia KOJ ambapo ndipo mafuta yanaposhushiwa, na leo sasa hivi tuko mahali hapa Puma. Na nafikiri katika kipindi chote hicho cha ziara yetu pamoja na Mheshimiwa Waziri, nyie waandishi wa habari mmewasikiliza wale ambao wanasimamia masuala ya mafuta hapa nchini ambao ni wamiliki wa depo pamoja na waagizaji wa mafuta.
Kimsingi ambacho mmekiona na nyinyi mmekisikia kwenye vikao ni kwamba nchi ina mafuta ya kutosha na kwamba katika kwa sasa kinachofanyika ni kuendelea na utaratibu wa kusafirisha mafuta kupeleka maeneo mbalimbali ambayo kwa muda wa hivi karibuni hasa hasa pembezoni mwa miji kulijitokeza changamoto kidogo ya upatikanaji wa mafuta. Kampuni zote na wenye depo wote wametuhakikishia kwamba mafuta yatafika kwenye maeneo husika kwa wakati. Kwa hiyo naendelea kuwatoa hofu au wasiwasi wananchi kwamba mafuta yapo kiasi cha kutosha hapa nchini na kila eneo yatafikiwa na wataendelea kupata mafuta kama kawaida. Kwa swala la vituo ambavyo viko pembezoni mwa mji na kama ambavyo katibu wa umoja wa wenye vituo pembezoni mwa miji TAPSOA alivyoeleza kwamba tumekubaliana kwamba kuna umuhimu wa wenye vituo kuwa na mikataba na waagizaji wa mafuta kwa pamoja, na tumekubaliana kwamba ifikapo tarehe 31 kila mwenye kituo na kwa mujibu wa masharti ya leseni aliyopewa ni kwamba atahakikisha kwamba walau ameingia mkataba na wauzaji wa mafuta wa jumla au OMC wawili, na mikataba hiyo itawasilishwa EWURA kabla ya tarehe 31. Lengo la swala hili ni kuhakikisha kwamba waagizaji wa mafuta wawe na uhakika kwamba wanapoagiza mafuta wanamwagizia nani na wanampa nani, badala ya kwamba wauzaji wa mafuta ya rejareja kuuza mafuta kwa utaratibu ule wa kubahatisha bila kuwa na uhakika kwamba wanaenda kupata mafuta kutoka kwa OMC yupi. Na tumekubaliana kimsingi kwamba ifikapo tarehe 31 wote watawasilisha mikataba walau miwili ya waagizaji mafuta kwa wauzaji wa mafuta kwa jumla ili waweze kuwa na uratibu ambao unaeleweka.
Kumejitokeza swala ambalo liko upande wetu na bila kupepesa wala kupita kushoto wala kulia, lina mashiko kwenye biashara yetu ya mafuta. Swala la mikataba ya kununua mafuta kutoka kwa OMC ni swala ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa kupitia kipindi hiki ambacho tumepata hii changamoto, kila siku zote changamoto inatengeneza fursa kama tulivyosema. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sasa sisi tujihakikishie kila mtu mwenye station, mwenye kituo cha mafuta nchi hii awe na mkataba na muuzaji wa mafuta ya jumla, ili aweze kujua yale mafuta anayoagiza anayaleta kuja kumuuzia nani. Kwa sababu kama hatukufanya hivyo tutaendelea kukaa kwenye hii changamoto ya kukosekana supply ya mafuta kwa muda mrefu, jambo ambalo sisi halitatusaidia. Kwa hiyo niwaombe kwa kipindi hiki basi na wenzetu ma OMC, kwa sababu wao ndio wanatuhitaji kama sisi wateja wao. Mbele ya viongozi wa serikali, mkurugenzi wa EWURA, ma OMC waandae mikataba watuletee sisi retailer. Sio sisi retailer tutafute mikataba tuwapelekee wao. Waandae mikataba, alafu wakishaandaa mikataba sisi tutachukua mikataba ile tutasaini ili kuweza kupata supply ya mafuta ya uhakika kuanzia Januari hadi Disemba.